Okay, lakini kwenye swala vipi kuhusiana na swala hili la familia, unakuta tayari baba na mama ama mke na mume, anapokuja mtoto wa pembeni, yani sasa hivi imekuwa ni shida sana kukubali, imekuwa ni tatizo sana kwa sisi wanawake, tofauti na zamani. Narudi pale pale, mifano yangu mingi mimi nitaitolea zamani. Mimi nimeishi pia kwenye hiyo mpaka baadaye sana nilivyokuja kukua ndo nikajua hivi kumbe huyu mama yake ni huyu, kumbe huyu baba yake ni yule. Umeelewa eh? Yaani mtu ulikuwa hujui, wazazi walikuwa wanawachanganya wote, wanawaweka pamoja na malezi yanakuwa vizuri kabisa. Sasa hivi tunakwama wapi? Na ndio maana mpaka imekuja hii, naona hii kauli mbiu ya kwamba tukubali tofauti zetu kwenye familia ili kuimarisha malezi ya watoto wetu.
Unajua Zuhura, tunaiona migogoro ya nje, tunaiona migogoro hii ya baba na mama kushindwa kuelewana, tunaiona migogoro ya wenzi kushindwa kuelewana, lakini tujiulize swali, hii migogoro ya nje inatokana na nini hasa?
Mm. Mm.
Utagundua ya kwamba migogoro ya nje ni imebeba tu taswira ya jinsi ambavyo tuna migogoro yetu binafsi ndani kwa ndani. Kwa mfano, mtu ambaye yeye mwenyewe tu hajikubali anawezaje kuwakubali wengine na kuwapokea wengine?
Mm. Mhm.
Mtu ambaye ye mwenyewe hajifurahii anawezaje kufurahia uwepo wa wengine? Mtu ambaye ye mwenyewe ana hali ya kuto kujiamini, mtu ambaye ana mashaka ya kwamba haki zake zinaweza zikapotea wakati wowote kwa sababu tu hamwamini mwenzi wake au wao kwa wao hawaaminiani. Anapoletwa mtoto mwingine wa nje ambao hajulikani ametoka wapi, unaweza ukaelewa kwamba mgogoro lazima utakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu hawa wenyewe tu ambao wapo ndani ya nyumba, wao wenyewe tu wana migogoro yao, achilia mbali mtoto mwingine kuwepo. Kwa hiyo tunapozungumzia suala la kukubali tofauti zetu, kiini chake hasa kinaanzia kwenye kujikubali sisi wenyewe kwanza, kupunguza ule utegemezi ya kwamba nimeingia kwenye ndoa kwa sababu ninatarajia mume wangu atanisaidia maisha yangu yawe na amani na furaha, au kuingia kwenye ndoa kwa sababu ninafikiria kwamba mke wangu atasababisha maisha yangu yawe na ustahimilivu kwa namna moja ama nyingine. Kadiri watu wanavyozidi kukosa ustahimilivu, uvumilivu, kadiri watu wanavyozidi kutengeneza utegemezi uliokithiri kwa habari ya mambo ambayo wao wenyewe walishindwa kuyatatua kwenye maisha yao, especially hizi changamoto kwa mfano za afya ya akili, ya masuala ya majeraha ya kihisia na mambo kadha wa kadha. Tunachokiona ni migogoro ambayo inatokana na haya matatizo ambayo tayari watu wanayo, na matokeo yake wanapokuja hawa wageni sasa ambapo wametoka tusipojua, wanatuongezea migogoro mingine ambayo sisi wenyewe wakati mwingine tunashindwa kuitatua.
Mhm. Kwa hiyo hapa ni kwamba cha msingi ni kwamba tuanze kujikubali sisi wenyewe. Wale wa zamani, ina maana hapo Deo unamaanisha kwamba bibi zetu, mama zetu wenyewe walijikubali. Shida inakuja kwetu, bado hatujataka kujikubali.
Wazazi wetu, wazee wetu walikuwa na ustahimilivu mkubwa sana wa kihisia, na waliweza kujikubali na kuridhika na kutosheka na kile kilichoko mbele yao kuliko sisi. Tuko katika kizazi ambacho kizazi cha fast food, mambo yaende haraka haraka, kizazi cha utegemezi uliokithiri ya kwamba mimi nataka mtu anifanyie hivi na mimi nataka yule anifanyie hivi. Sisi wenyewe tunashindwa kujikubali, sisi wenyewe tunashindwa kujifurahia, sisi wenyewe tunataka kuwabebesha watu mizigo ambayo sisi wenyewe tumeshindwa kuibeba. Tatizo linaanzia hapa, na hicho ndicho kinachotutesa katika wakati huu.
Tufanye nini sasa Deo kwa kumalizia?
Kitu cha msingi ambacho mimi napenda kuwashauri mara nyingi jamii ni kwamba mara nyingi familia, mahusiano au ndoa huwa ina expose, inafichua majeraha tulionayo, inafichua madhaifu yetu, inafichua migogoro ya ndani ambayo tulikuwa nayo kabla hata hatujaingia kwenye ndoa.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza, tuache kulaumiana, tuache kulaumiana kwa sababu sisi wote hatuna ukamilifu kiasi hicho. Lakini cha pili, tuanze kutafuta namna ambavyo tunaweza tukajitibia majeraha yetu ya ndani na migogoro yetu ya ndani kuliko kuelekeza nguvu kwenye kumlaumu mume amefanya nini au mke amefanya nini au rafiki amefanya nini. Lazima tufike kwenye pointi ya kuelewa kwamba watu hawawezi kubadilika ili kuto accommodate mapungufu na madhaifu yetu. Na tukifika kuelewa kwamba watu hawatakiwi kubeba hiyo gharama ya kutufiksi maisha yetu ambayo sisi tumeshindwa kuyafiksi, tukabeba wajibu wa sisi wenyewe kuweza kukabiliana na maisha yetu sisi wenyewe, hata kama tupo ndani ya ndoa, tunaweza tukapunguza migogoro mingi sana isiyo na maana, na tunaweza tukasaidia katika hii safari ya kulea hawa watoto ambao pengine hawana hatia yoyote.